Hello beautiful ladies. Obviously video ya siku ya leo ni kwa ajili ya wanawake tu. Tutafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza size ya kiuno. Na kama umekutana na hii channel kwa mara ya kwanza, basi utakuwa unifahamu vyema. Naitwa Joan Thomas. Na katika picha hii nilikuwa na kiuno size 33. Nikafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza mwili, nikapungua. Na usizani kwamba nilikuwa nakula sana mpaka nikafikia size hii, hapana. Nilikuwa shule nakula ugali na maharage. Nikafanya mazoezi ya kupungua, nikafuatilia vyakula, nikafikia hapa. Size ya kiuno ikawa ni 27, nikawa mwembamba kwa sababu nilikuwa nahitaji kuwa mwembamba na nilikuwa napenda katika wakati huo. Na baadaye nikaona kwamba naweza nikaongeza mwili wa chini bila kuongeza size ya kiuno changu. Nikafikia hapa kama unavyoona kiuno ni 26, of which napenda na nimeridhika, na nikitaka kuongeza zaidi taongeza mwili wa chini, na kadiri unavyozidi kuongeza mwili wa chini basi kiuno chako kinazidi kuonekana kidogo. Kila mtu anaweza akafanya vitu ambavyo nimevifanya mimi, na ndio maana katika video zangu huwa napenda sana kushare na nyie vitu ambavyo nimevifanya mimi binafsi na vikafanya kazi. Na ndio maana siku ya leo nimekuleteni mazoezi ambayo yanasaidia katika kutengeneza kiuno chako na kupunguza size yake iwe ndogo ambavyo wengi tunapenda, kwa sababu hata ukiwa na hips kubwa, makalio makubwa na tumbo likiwa kubwa, oh my god, hatuwezi tukasema tena una shape, unakuwa ni shapeless hata kama hips zako ni kubwa sana, lakini likifanana na tumbo. Well, fanya mazoezi haya pamoja na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ukiwa na swali utauliza sehemu ya comment. Tuanze mazoezi ya siku ya leo. Anza zoezi. Hakikisha mgongo wako umenyooka. Usinyuke juu sana wala usishuke chini sana. Na unapokunja mguu kuleta mbele, hakikisha unauleta mbele kabisa karibu na mkono wako ulipo kadiri uwezo wako unavyoishia. Kwa kufanya hivyo utasikia maumivu katika tumbo lako la pembeni, jambo ambalo litakusaidia. Pumzika. Anza zoezi. Sasa tutashuka chini, tutatumia viwiko vyetu kusapoti mwili wa juu, na utafanya hivyo hivyo mgongo wako ukiwa umenyooka, na utakunja mguu mmoja baada ya mwingine kuuleta mbele. Hakikisha unauleta mbele karibu kabisa na mkono wako ili upate kusikia. Pumzika. Anza zoezi. Na sasa tutapumzisha mikono, tutafanya Russian twist. Russian twist unatakiwa ifanye mwili wako wa juu ukiwa umeegamia nyuma. Hapo ni engo ya kamera, unaweza usione kama nime lean back, lakini hakikisha ukiwa umekaa kwa kuegamia nyuma na usiegamie kitu chochote. Unaweza ukatumia Mdoli, unaweza ukatumia mpira au unaweza ukatumia kitu chochote ambacho kitakuwa mikononi mwako, na utaanza kuzungusha tumbo la katikati peke yake. Angalia macho yangu yanatazama mbele, hayaendi sambamba na mikono. Ukifanya hivi utasikia maumivu zaidi tumbo la katikati, pembeni, sehemu zote ambapo kiuno kinapoonekana. Kwa hiyo fanya kwa makini. Pumzika. Anza zoezi. Na sasa tutafanya plank hip dip. Ukiwa unafanya hili zoezi, tumbo lako huo umelikaza na utakuwa unachezesha zaidi kuanzia tumbo hadi mwili wa chini, ila mwili wako wa juu ubaki hapo hapo, na hakikisha unasikia maumivu tumbo lako la pembeni, tumbo lako la chini. Zoezi hili litakusaidia kuchonga kiuno chako. Hakikisha unafanya kwa makini, kwa uangalifu, na kila zoezi kama nilivyosema tunafanya hadi 15. Pumzika. Anza zoezi. Yes lady, haujakosea. Tunarudia zoezi lililopita. Pumzika. Anza zoezi. Hii ni plank scorpion, ambapo utaanza kukaa usawa wa plank, kisha unanyanyua mguu wako unagusisha upande tofauti. Unaweza ukagusa mbali zaidi. Kwa jinsi unavyogusa mbali ndivyo unavyonyoosha zaidi upande mwingine na kuufanyia zoezi kwa Pumzika. Anza zoezi. Na hili ni zoezi letu la mwisho ambayo ni side high plank. Hakikisha umenyooka kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye vidole, na utasikia maumivu katika upande wako, mwili wako upande mzima utasikia maumivu, ikiwa ni pamoja na kiuno ambacho tunataka tukifanyie zoezi. Jikaze, najua utakuwa umechoka, hata mimi nimechoka, lakini furahia maumivu. Pumzika.
Anza zoezi. Tutamalizia mazoezi yetu kwa kunyoosha mgongo. Nikupongeze sana kama mpaka dakika hii upo pamoja na mimi. Natumaini utapata matokeo mazuri. Badili upande mwingine. Unaweza kulala kabisa au kufanya meditation wakati wa zoezi hili.
Hongera sana kwa kufanikiwa kumaliza mazoezi ya siku ya leo. Kwa wale ambao wanahitaji program kamili, yaani nikutengenezee mpangilio wako wa chakula kuanzia asubuhi hadi jioni, pamoja na mwongozo wa mazoezi kuanzia unapoanza mpaka utakapofikia malengo yako, nitafute kupitia namba zangu za WhatsApp. Nitakutengenezea program kamili ambayo programu hizi tunazitoa kwa gharama ndogo sana. Okay guys, bye bye. Usisahau kulike hii video, share na mtu ambaye unahitaji aone video hii, na pia maswali yote ninajibu YouTube. Usinifuate WhatsApp kuniuliza swali, uliza sehemu ya comment kwa sababu maswali yenu yanafanana, yanajirudia. Kwa hiyo nikijibu sehemu ya comment nitakuwa nimejibu watu wengi zaidi na utakuwa umenisaidia zaidi. Ni follow Instagram kwa mambo mengine nje na YouTube endapo tu utataka. Okay guys, bye bye. Tuonane katika video zijazo. Nawapenda sana. I love you so so much. Bye bye.